Kuletea kitu kimoja kizuri sana. Watu wengi wanalizungumzia beef la Diamond na Alikiba kwa sasa hivi wanavyoliona na kwa upande mkubwa sana, lakini Times Box leo hii imekuletea back in days, ufahamu ilitokea wapi issue ya Diamond and Alikiba ilivyotoka. One among of the interviews ambazo Alikiba alishazifanya mwaka 2014 alikaririwa akisema ya kwamba kuna siku nilikuwepo studio, nilienda studio KGT, kipindi kile Alikiba anarekodi KGT, akamkuta Diamond. Kipindi hicho hawafahamiani sana. Baada ya kuonana na Diamond, baada ya kumkuta Diamond anarekodi nyimbo yake ya Lala Salama, Alikiba alikuwa interesting na nyimbo na pia biti, akaanza kuweka zile sauti zake. Unajua sauti za Alikiba zilivyo moto za moto. Diamond Platnumz wakati huo akazipenda zile sauti, akamwambia brother, please naomba nafasi na mimi kidogo niziingize. Alikiba alikuwa hana iyana kwa kuwa alikuwa amesha loa na ngoma, ikabidi apite nayo. Baada ya kuondoka sasa, kesho yake asubuhi Diamond anarudi kuzisikia sauti za Alikiba, akazipenda hatari. Unajua alichomwambia KGT? Akamwambia shut down those and naomba niziingize mimi, kwa maana ya Chibu akaziingiza yeye, so that sauti zikapanda za Diamond and nyimbo ikatoka hivyo bila kumwa credit Alikiba. So there ndo ikawa chanzo cha bifu la Diamond na Alikiba mpaka leo hii unavyoliona. So huo ndo ulikuwa mwanzo kwa mujibu wa Alikiba kwenye hiyo interview mwaka 2014 ilifanyika pia nchini Uingereza kama ulikuwa hujui. So that nafikiri hapo umeshanielewa. Beef liliendelea zaidi. Unaikumbuka ngoma ya Single Boy ambayo Alikiba alishirikishwa na Lady Jaydee? Stories za chini chini kabisa kipindi hicho, wakati ule hapo ngoma inatoka, inasemekana kwamba ile collab ilikuwa akae Diamond Platnumz, lakini zikatokea bilinge bilinge, akapita Mnyamwezi King Kiba na akatisha ile kinoma, ikawa ngoma kubwa Single Boy. Okay, from there on sasa nataka nikueleze yaliyotokea sasa hivi. Ngoma ya Fresh ya Fid Q na Diamond Platnumz ambayo ilikuwa ni remix ambayo pia Rayvanny yupo humo ndani, ndio ilizua utata mkubwa baada ya Diamond kuongea mambo mengi kwenye ile nyimbo ambayo yanawagusa watu wengi.
Kusikia biti tu nkatamani mfanye verse, nkamcheki Ngosha kanambia Simba mbona freshi, upesi upesi nkaandika ni made kesi, na sasa ngoma kitani menuka kama kinyesi. I started young kabla sijaitwa Chibudenga, enzizo naitwa Domo, squeeze eti lips denda fresh.
Alikiba post yake ya kwanza baada ya kuisikia ngoma ya hiyo verse ya Diamond akasema kwamba I know that you hate me 100% but I give 0 F vinyota nyota KS. Najua alimaanisha nini, okay? Akaeka hashtag King Kiba na picha ambayo alikuwepo New York Marekani. Kwa Kiswahili inamaanisha kwamba nafahamu kwamba unipendi na najua 100% kwamba unipendi, ila mimi sijali. Kama vile anamaanisha naendelea tu kufanya mambo yangu alafu kila kitu kinakuwa poa. Hashtag King Kiba na hiyo picha ambayo inaonyesha yuko Marekani. Tweet ya pili ambayo lilikuwa ni mojawapo ya maoni ya Alikiba baada ya kuiona, Kiba alisema tena, the king will always be a king. Je, umeshakitandika nilale malikia wangu wa nguvu? Akacheka, akaeka emoji yenye alama ya busu kama unavyoona, akaeka kialama chake kile, afu akaeka hashtag King Kiba. Maana yake ni kwamba hapa mstari wa kwanza anakwambia mfalme atabaki kuwa mfalme, so anajivika crown ya kwamba yeye ndiyo mfalme wa Bongo Flava. I know you know that, anajiita King Kiba, of course, that's all. So kutokana na tweet hizi Diamond ikabidi sasa akasema hapa haiwezekani mzee. Mwisho siku kabla ya kufanya hivyo, Salam mchana wake akapost akiwaomba walimalize ili beef kwa kupitia mistari ya ngoma. Kila mmoja aende studio afanye ngoma, alafu mambo yaende, wachane kubishana bishana, mambo yanakuwa kama sio mambo mazuri hivi. Baada ya Salam kuongea hivyo, kesho yake Diamond akatoa verse nyingine tena, hii hapa.
Yao. Kufanya verse moja tu naona povu na washuka, kina dada wavaa vitop na vibukta, hawatoi ngoma kazi Twitter kunisuta, wasafilia nyota na hapa pia najua rooks, wengine vishavu nukta hips kama tuta, najiuliza ni lana au wameumbwa na hulka, wako pamoja posti simu na mafuta, msinilete nuksi mi wasilagi vipusa.
Baada ya kutoa hii verse, utata sasa ukahamia kwa Rafiki mkubwa wa Alikiba ambaye sasa hivi pia amesainiwa kwenye lebo ya Rockstar, Bwana Ommy Dimpoz, Bwana Vishimo Vishimo, au vipi? Okay. Ommy Dimpoz alipost picha ya mama wa Diamond na akiwa na yeye akimwomba Diamond kumheshimu, naye pia akakazia neno la Malkia wa Nguvu kama ambavyo inasomeka hapo unavyoiona. Hiyo tweet, hiyo I mean, hiyo post kwenye Instagram ilizua mjadala mkubwa sana. Comments zaidi ya 2000 zilimwagika pale chini na nyingi zilikuwa zikimwelezea kumtusi jamaa na hivyo. Kwa kuwa Diamond alisema kwamba Ali vipusa na kuriletia sasa na skendo ambayo inamkabili sana ndugu yetu Ommy Dimpoz baada ya kupost baadhi ya posti zake kwenye Twitter ambazo zipo zinaonekana kama unavyoziona hapo. Alright? Okay. Akimaanisha kwamba kama unataka hiyo iPhone nyekundu unayoiona hapo, jua kaeka na mafuta. Hii ilileta utata mkubwa sana. Wanamuhusisha jamaa na issue za mahusiano ya jinsia moja. I don't know that, man. Nakupa hiyo. Kama unajua zaidi, mfunguka hapo chini kwenye comments unieleze. So from there, unafikiri gemu yetu inaenda wapi? Unafikiri hili beef litasaidia kuinua mziki wetu au litaupoteza zaidi? Steve Nyerere ametoa povu zito sana pia jana, nafikiri uliliona. So ile ambalo linaonekana and mambo yanakuwa mazito. Kama sasa ulikuwa hujui, beef la Davido na Wizkid kule Nigeria, Naija, ni bonge moja la bifu mzee. Yaani hatari Bishosti. Najua unampenda sana Wizkid, unampenda sana Davido. Davido aliwahi kumuita Wizkid kwamba jamaa ana mdomo wa bata. Wizkid aliweza kujibu bwana kwenye tweet yake akamwambia Davido kwamba wewe ni local artist mzee. Yaani huwezi kufanana kabisa na mimi. Mimi ni international. Yes, I'm international presenter from Times Box at Times FM TZ kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Usisahau pia kwenye YouTube Times FM TZ. Yes, I think ni media inayoongoza kwenye YouTube, and fanya hivyo kusubscribe pale chini, alafu mambo yawe muswano kabisa mwanangu mwenyewe. Dondosha comments zako zote hapo chini. Hem, niambie unafikiri game linakufa au linainuka? Tutawafikia wale walio kule au litaanguka? Yeah, mpaka time nyingine, onyesha hisia zako Facebook kwa emoji na kila kitu, tuendelee kufahamiana vizuri. Au vipi vipi? This is Times Box.
Times Box.
Times Box. Times Box.